Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu si wa nini?
Machafuko.
Wamepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hii mara nyingi huwa inakuja kwa sababu kanisa haikubali roho wa Mungu, haikubali mambo ya roho wa Mungu. Unasikia? Mtu yoyote akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni na yatambue hayo. Enda mstari wa 30 hapo. Ama umefika mstari gani? Amepondoka huyu. Mtu yoyote akijiona kuwa ni nabii au ni mtu wa rohoni ayatambue hayo yaliyoandikwa hapo juu. Ayatambue hayo yote, lazima yatendeke katika kanisa. Lazima katika kanisa kuwe na manabii. Lakini si mchungaji peke yake, yeye ndo mhubiri, yeye ndo mwimbaji, yeye ndo mnabii, yeye ndo kila kitu. Yeye ndo kila kitu. Ukifika hapo kwenye ibada ni yeye tu na bibi yake. Lakini hakuna wengine wanaotoa unabii. Hiyo kanisa toka. Sisi sote ni mwili mmoja na kila kiungo kina kazi yao. Hapa kuna manabii, hapa kuna wahubiri. Ukifika, si mmehubiriwa na Gerard hapo, mmesikia? Haleluya. Nipe habari hapa.
37 inasema,
37, mstari wa 37 inasemaje?
mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni,
Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni
na ayatambue hayo ninayowaandikia,
na yatambua hayo ninayowaandikia
ya kwamba ni maagizo ya Bwana.
ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa kanisani watu wakisikia hori hori si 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 si, wanamchukua wanamtoa nje. Ushawahi kupata hali kama hii? Ukianza tu ribosika ribosika, unachukuliwa unapelekwa nje. Wengine hata hawaelewi kabisa. Hiyo ribosika toka shetani. Ribosika Sinai toka shetani. Wanamkemea. Shetani gani na roho wa Mungu? Hawajielewi, hawaelewi. Machafuko yanakuja kutokana na hapo. Haleluya. Hayaturudi kwa zamu yetu sasa. Amen. House tumewasaidia. Mpeni microphone sasa. Huyu mwenye kushika hii microphone ni nani? Hebu njoo hapa wewe. Harakisha. Hai, zunguka na hii microphone. Hai, nimesema wale watu ambao waliota ndoto in the future. Kama uliota ndoto in the future katika maisha yako, just raise your hands up. Raise your hands up. Uliota ndoto katika maisha yako ya baadaye, yani ni kama uko, hebu peleka microphone pale. Alafu unaniambia haraka. On 1 minute niwe nimejua. Mama utaanguka hapa. Nipe habari. Uliota ndoto gani katika maisha yako?
Naota huwa na drive gari na si mara moja wala mbili.
Si mara moja wala mbili. Lakini hu drive.
Naota ndotoni lakini in real life no.
Aha, haya, mwingine haraka haraka. Yule nafikiri yuko vizuri sana. Mwingine. Ha? Nipe habari.
Niliota nimejenga ghorofa.
Uliota umejenga gorofa. Haya. Na kuna. Haya, nipatie habari. Mwingine.
Mimi kabla nifike mahali, hata tangu nikiwa shule, tangu nikiwa primary, kabla niende high school, nilijiona tayari nishafika, nimevaa nguo za uniform ya rangi fulani.
Ndio. Ndio.
Na hata nikiwa katika hiyo shule nilipoenda huko, nikawa najiuliza nitamaliza hapa.
Ndio.
Roho nyingine nikaja nikaota nimevaa nguo za uniform zingine.
Ndio.
Sikumaliza pale nikatransfer. Hata nikimaliza nikitaka kupata kazi tena bado nilijiona niko mahali fulani, nimeenda na gari mpaka likanishukisha hapo.
Unafanya kazi.
Na kweli nilipopata kazi nikaingia hapo.
Haya ni ndoto gani ambayo haijatimia sasa hivi? Nipe habari. Haraka haraka.
Huwa najiona niko kwa watu, niko kuna umati, alafu nasimama naongea, lakini sijawahi.
Oh wow. Haya, mwingine. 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 Haya. Mshikie microphone nawe ndio utaratibu. Haya.
Mimi huwa naota kwamba nimejenga nyumba, niko pahali kwangu peke yangu yani kama vile estate. Lakini na Mungu akinitengenezea hayo mambo.
Unajua huyu anafanya kazi garage sasa hivi. Sasa lazima tuseme anafanya kazi garage. Amen. Huyu sasa ni wa garage, lakini uliota ndoto gani?
Niliota ndoto yani nimejenga nyumba yangu peke yangu, iko kama estate yani.
Uko kama estate.
Na naona mambo, naona Mungu akinitimizia, sio mbali, ni
Makofi kwa Yesu. Haya, mwingine ni yupi? Haya, nenda kule mbele, kule. Hadi Pastor Samuel naye aliota. Haya. Tusikie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa nikiota naweza ota siku ya kesho.
Nipe habari ndoto ya in the future.
Mimi niliota nahubiria watu wa kanisa kubwa sana.
Kwa kanisa kubwa.
Kanisa kubwa sana nahubiria watu.
Pesa sadaka nzuri ya makofi. Haya, mwingine ni nani hapa? Mwingine ni nani? Nyosha mkono. Kama uliota unaendesha gari, uliota unaendesha ndege, uliota wewe umekuwa mwalimu, uliota hivyo. Wewe hapa. Haya, kuna microphone huku. Wa nje hawahesabiwi. Oh, haya. Haya, huko nje mnasemaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilijikuta niko mahali kama supermarket hivi, nikiwa nanunua kitu, kwa mikono yangu ilikuwa nimeshika stakabadhi zote za kupanda ndege na nje yangu kulikuwa nasubiriwa na ndege. Sasa nikakaa pale nimenunua vitu nataka kulipa, yule mwenye nataka kumlipa hashiki haraka ile pesa mpaka ndege ikaenda.
Mpaka ikakuacha sasa. Haya. Haya. Aliachwa na ndege, ndio maana uko nje. Haya. Haya. Uingie ndani basi hivi uombe ili hiyo ndege isikuache. Haya, kuna nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi toka utoto wangu naota napeleka gari.
Toka utoto wako
Mpaka juzi tena nikaota.
ukaota juzi.
Lakini sasa nikiota huwa naota niko na mdogo wangu, yani kazini yangu, mtoto wa anti yangu.
Unaendesha gari kwa raha zako.
Naendesha yeye akaa hapo.
We, haya haya. Kuna wengine bado hata tufungie hapo.
Praise God.
Amen. Haya.
Niliota anaendesha tukutuku Kongo.
Uliota unaendesha tukutuku. Tukutuku Kongo yenyewe. Tunaikataa hiyo ndoto. Ela tutakupa ile wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndoto yangu huwa ni mbili. Moja, napenda kufufua wafu na wanafufuka. Hiyo ni kila wakati.
Unaota ndoto wafu wako hapa.
Nafufua na anafufuka.
Wewe amka kwa jina la Yesu. Anaamka.
Anaamka.
Nipe habari.
Alafu nyingine, naenda kufanya mtihani na sifiki kule shule.
Hufiki huko shule?
Sifiki kufanya mtihani kila wakati.
Lakini uenda kufanya mtihani Ndio. Pe sadaka nzuri ya makofi. Kuna mwingine wa kumalizia?
Mimi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikilala nikiota, naota siku moja nilikuwa kwa safari ninatembea, nimetumwa na mamangu.
Tupe hiyo ndoto.
Nikafika mahali nikaona kuna mama amekufa. Nikakaribia kwa ile jeneza. Nilipoangalia hivi, yule mama akaanza kucheka.
Akacheka kwenye ile jeneza.
Alipocheka watu wakanifukuza, wakaniambia mimi ndo nimuombe.
Kumaanisha maiti zitacheka huko mbele.
After hapo tena nikakuja nikalala the following day, nikaletwa kazini yangu amekufa. Nilipofika pale kwa ule uchungu nilipomwangalia, yule akachemua. Alipochemua nikaambiwa mimi ndo nimuombe. Mimi nikakimbia kwa pasta wangu. Nilipofika kwa pasta wangu nikamuelezea, akaniambia mwanangu, yale yenye umeyaona hadi pia mimi nimeshuhudiwa, tupige magoti tuombe.
Ndio. Aha.
Tukapiga magoti na yule pasta, tukapiga magoti na pasta. After hapo wale watu wakaleta yule maiti akafika pale. Alipofika pale tukakuja
Tosha, tosha, tosha. Tumejua wewe huko mbeleni utaombea maiti zitasimama. Si ni kweli? Haya, Bwana Yesu asifiwe. Haya, nataka sasa unisikilize kwa makini. Amen. Labda umechoka, lakini mwambie jirani yako usichoke. Kuna kitu Mungu amekupangia. Wale ambao watanisikiliza kwa makini, ndio hii neema itakuwa inawaangukia. Kila mwanadamu Mungu kunavyo alivyopanga huyu mwanadamu hajaishi ili vitu fulani vitendeke. Amen. Hapa tunaenda kuiangalia historia ya Yusufu. Lakini huyu Yusufu ambaye tunaenda kumsimulia sasa katika andiko amejaa hapa huyu Yusufu. Nyinyi nyote ni mayusufu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kitu fulani. Mungu alikupangia katika maisha yako utakuja kuwa mtu fulani ili uje ufanye kitu fulani cha kwake. Mungu hakupi utajiri bure. Unasikia? Hakupi utajiri bure. Nataka niongee hivi. Yusufu alibarikiwa na vyote alivyokuwa navyo ili nchi ije ipone kutokana na njaa, watu wasife. Ukiona Mwenyezi Mungu amekupa gari, Unaendesha gari. Hiyo ni kumaanisha maisha yako hapo mbele yatakuja kuwa maisha ya kifahari, maisha yaliyojaa fedha. Lakini hata hivyo huyo anayekuonyesha atakupa hayo maisha ili uje uwe mtu fulani, ili uje usaidie, ili uje ukae na watu vizuri, ili uje usaidie masikini na watu wasiojiweza. Nataka kuja kwenye point. Soma kitabu cha Mwanzo. Kuna mtu atasaidika hapa sasa hivi. Kuna mtu atatolewa mbali na Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakuonyesha haya, ukimwambia mwenzako hawezi kukuamini. Hawezi. Hawezi kukuamini. Ati nimeota ndoto naendesha gari mzee. Na saa hiyo wote wanachimba mawe. Wanachimba mawe. Mimi nimeota ndoto naendesha gari. Unamwambia wewe, hiyo bangi umevuta mzee sasa hivi. Umesahau kutoatoa na majani mengine. Unajua yatakuathiri kabisa ubongo, utakufa kabisa. Haleluya. Lakini amwambie nimeota kweli, nimeota kweli. Haleluya. Haya, tusikie habari. Enda kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo.
Mwanzo 37 verse 5.
Ndio. Nasema
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Mwanzo mlango wa 37 Mstari wa 5.
Ndio. Maandiko matakatifu yanasema, Yusufu akaota ndoto.
Yanasemaje haya? Yusufu akaota ndoto.
Akawapa ndugu zake habari.
Akawapa ndugu zake habari za ile ndoto.
Nao wakazidi kumchukia.
Ameota ndoto, akawapa zile habari za ile ndoto, wakazidi kufanyaje?
Kumchukia.
Nipe habari.
Akawaambia, tafadhalini, sikieni ndoto hii niliyoiota.
Akawaambia, tafadhalini, Sikieni ndoto hii niliyoiota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani.
Tazama, Sisi sote tulikuwa tukifunga miganda shambani.
Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Kumbe Tangu lini mganda wa mahindi ukaondoka wenyewe jamani? Amen.
Amen.
Lakini mganda wa Yusufu ukafanyaje?
Ukasimama.
Ukasimama hapo mbele. Nipe habari.
Na tazama miganda yenu ikazunguka ikaniinamia mbele yangu.
Hata hivyo hutaona wivu. Na tazama miganda yenu yote ikasimama nayo, lakini ikazunguka ikaniinamia mganda wangu. Nipe habari.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Ndugu zake wakamwambia, Je, kweli wewe utatumiliki sisi wewe?
Nawe utatutawala sisi?
Nawe utatutawala sisi wewe?
Wakazidi kumchukia.
Wakazidi kumchukia Haleluya.
kwa ajili ya ndoto yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ambaye aliota ndoto hapa juu ya maisha yake, lakini sasa wako wengi wanaompinga, wako wengi ambao hawaamini kwamba itawezekana. Hata yeye mwenyewe labda amevunjika moyo kwamba ni kweli haiwezi kuwezekana. Lakini Yusufu hakuvunjika moyo. Haleluya.
Amen.
Halola vino walo hondo sona hirika gari vino na miaka 50 na chenda. Bado miaka 18 tu ufikisha hesabu za watu kufa. Alikwe Yesu. Ukilo, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alipoanza kuelezea ndoto zake, watu walikuwa wanamchukia, ndugu zake wakamchukia, naye akaendelea kuota ndoto, nao wakazidi kumchukia. Kuna ndoto ya mtu inakamilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu nipe habari.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake.
Ndio.
Na kwa maneno yake.
Ndio.
Akaota tena ndoto nyingine.
Akaota tena ndoto nyingine.
Akawaambia ndugu zake.
Akawaketisha tena akawaambia ndugu zake.
Akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine.
sikieni, angalieni, Nimeota ndoto nyingine mimi.
Natazama, jua na mwezi na nyota 11.
tazama, Ha ha ha.
Zikiniaminia.
Oh, haya tiano tiano.
Zikiniamia.
Zikiniangamia. Haleluya.
Amen.
Zikiniinamia. Tangu lini jua na mwezi vikainamia mwanadamu? Lakini Yusufu akaviona katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndugu zake walikuwa wakiambiwa hiyo ndoto, wanajua hata tafsiri yake. Wanajua huyu mtu ni kana kwamba anasema yeye atakuja kuwa mtu fulani, ni kana kwamba anasema yeye atakuja kuwa mtu fulani. Hiyo ndo ndoto yako yenye uko nayo mpaka sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Lakini haijaweza kutimia kwa sababu umevunjika moyo. Kingine watu wengine hawafuatilii, lakini Yusufu alikuwa akifuatilia vyote alivyokuwa akiota, anajua vitatendeka.
Amen.
Mtoto mdogo bado. Haleluya. Hebu nipe habari.
Mstari wa 10 inasema, akawaambia baba yake na ndugu zake.
Inasemaje? Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hiyo uliyoiota?
Baba, wewe umeota nini wewe?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia?
Mimi na mama yako na ndugu zako tuje kutukuza. Hata babaye na yakaleni here kwamba kaelewa. Si usaibu ule. Haleluya. Si kwamba walikuwa, lakini sasa vile anavyoviongea huyu havieleweki, lakini alivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndoto yako inaenda kutimia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama umechukua maombi na wale ambao wamekuja kupata habari hizi kwa ghafla, ndoto zenu zitatimia kwa jina la Yesu Kristo. Kama zilivyotimia ndoto za Yusufu, za kwako zitimie kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na yule atakayepokea hili neno kwa furaha, inatendeka.
Amen.
Inatendeka.
Amen.
Nasema inatendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya. Yusufu hapo alikuwa ameota, akaota, akaota. Baadaye mnajua ni nini kilichofanyika kwa Yusufu. Wale jamaa walishikwa na wivu mpaka wakamuuza. Haleluya. Sasa nataka tuone maisha ya Yusufu baada ya kuuzwa utumwani. Kuna mtu anakombolewa kwa jina la Yesu. Katika anga ninasikia kuna ndoto ya mtu inatimia.
Amen.
Ninasikia kuna ndoto ya mtu inatimia katika jina la Yesu.
Amen.
Wangapi washawahi kueleza mambo yao na watu hawaamini? Mimi nitakuja kuendesha magari mimi. Wapi wewe? Kuendesha magari wapi? Nipe 39 verse 1.
39 verse 1.
Ndio.
Maandiko matakatifu anasema,
Maandiko matakatifu inasemaje?
basi Yusufu akaletwa mpaka Misri,
Yusufu akaletwa mpaka Misri.
naye Potifa.
Sasa anaona ni majanga tu. Amen.
Amen.
Ameota ndoto lakini sasa anapitia majanga. Maana wale ndugu zake walimchukua Yusufu. We tutakuja kuinamiaje wewe? Wakampiga, na walipompiga wakafikiria wamtupe shimoni, wamwangamize, wamuue, lakini wakaona hapana, tupate faida naye. Wakafanyaje? Wakamuuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakafanyaje?
Kamuuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe wote huo ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Walivyokuwa wamemuuza, yeye hata hakuwa na shaka. Alijaribu kuwasihi sana, ndugu zangu, nioneni huruma mimi, nioneni huruma mimi, nioneni huruma, bado wakamuuza. Haleluya.
Amen.
Katika kipindi cha mateso ambacho Yusufu alikuwa anapitia, kumbe ulikuwa ni mpango wa Bwana. Inawezekana kawa uko hapa umehangaika sana, umelia sana, ndugu zako wamekuacha. Hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu kuja kufikia ndoto zako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usijione peke yako kwa sasa. Usijione kwamba umeachwa na wabaya. Usijione kwamba familia imekuacha. Kuna uwezekano mkubwa ikawa ni mpango wa Mwenyezi Mungu
Amen.
ili ndoto yako ikamilike. Haleluya. Endelea kunipa habari.
Naye Potifa akida wa Farao,
Naye Potifa akida wa Farao, ndio, ndio,
mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao.
akamnunua mkononi mwa hao ndugu zao. Imagine unauza ndugu yako. Unauza ndugu yako. Haleluya. Lakini kumbe ilikuwa katika mpango. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye ananisikiza kwa makini sana. Huyo mtu Mungu anamchagua, anakamilisha ndoto yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Alichokionyesha Mungu katika ndoto yako kikamilike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna wa kupinga kwa jina la Yesu. Kama Mungu alisema utaendesha gari, utaiendesha. Kama Mungu alisema utafika kwa ufalme wake, utafika.
Amen.
Kama Mungu alisema utajenga gorofa, jenga.
Amen.
Kama Mungu alisema utamiliki magari, miliki.
Haleluya. Nani aliota kwao kunafanyika harusi lakini hajui mchumba ni nani, lakini ni kama hiyo harusi anaambiwa ni yako, ni yako, hiyo harusi ni yako, lakini hajui mchumba ni nani, hajamuona. Nani aliota ndoto kama hiyo? Ni kama eh? Ni wewe. Ha? Mnaona maneno haya? Itafanyika kwa jina la Yesu. Hakuna wa kupinga. Hai, endelea kunipa habari.
Mstari wa pili. Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
naye akasitiwa.
Hebu peana microphone kule. Unasoma kweli lakini sasa una kigugumizi. Haya, akastawi hapo, ni kustawi nafikiri. Akastawi. Nipe habari.
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Bwana akawa pamoja na Yusufu,
naye akasitawi.
naye akastawi.
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake
Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake
yule Misri.
yule Misri.
Bwana wake akaona ya kwamba
Bwana wake akaona ya kwamba
Bwana yu pamoja naye,
Bwana yu pamoja na huyu kijana.
na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote ya Yusufu mkononi mwake. Nipe habari.
Yusufu akaona neema machoni pake,
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia.
akamtumikia.
Nipe habari.
Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake.
Huyu mtumwa, huyu bwana wake ambaye ni tajiri wake, alipoona huyu kijana ni kama yuko na neema fulani, yeye alivyokuja hapa nyumbani kwangu anafanya fanya kazi, lakini mambo yanaongezeka, si kama mwanzo. Haleluya. Mambo yanaongezeka, baraka zinaendelea kuja, pesa zinamiminika. Haleluya. Kazi inakuwa vizuri. Akaona hapana, huyu kijana Mungu yuko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulipoingia na ulipoanza kujijua, ulifanya kazi ya nyumba. Ulipofanya kazi ya nyumba, mambo yakaendelea kuwa, yakaendelea kuwa, yakaendelea kuwa, mpaka ukawa na biashara yako. Mambo yanaendelea kuwa, sasa una biashara yako, lakini uko na ndoto fulani ya kufika pale juu. Nasema kwa jina la Yesu, utafika, utafika.
Amen.
Yusufu yuko tumwani, ameuzwa, lakini pale pale utumwani akapata kibali. Yule jamaa akaona, huyu si mtu wa kawaida. Mwangalie jirani yako. Je, ni kama Yusufu? Haleluya. Yule tajiri, yule bosi wake akaona hapana, huyu mtu ni mtu wa Mungu. Haleluya. Sikiliza nikwambie, haijalishi unafanya kazi ya nyumba kwa sasa, haijalishi ulipoajiriwa unafanya, unapewa mshahara kidogo, haijalishi ile kazi unayofanya ni kama kuna watu wanakudharau hawakuoni kitu. Sikiza nikwambie, kama umepata kibali machoni pa Bwana, atakusongesha hatua nyingine, na hao watu wanaokudharau watakuinamia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Kama vile Yusufu alivyopata kibali, na kutangazia kibali kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Umesikia hapa Shemasi akiambia nyumbani kwake kuna sheria moja, Mungu aabudiwe, lazima muombe. Haleluya. Sasa huyu jamaa amepata mfanyakazi. Mfanyakazi mwenyewe ndo anaona maisha yake ndo amegoma hivi, maana ameuzwa. Lakini pale pale ndani akapata kibali, si kama wenzake. Jamaa kiangalia hivi, huyu ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Unafanya kazi vizuri pale. Haleluya. Mimi nataka niwape ka historia kangu kidogo. Nilipokuwa ninafanya kazi sehemu zile za ni wapi pale? Ukunda. Namwagilia mimea maji. Haleluya.
Amen.
Yule mama alinipenda sana. Alinipenda. Akawa anasema, usiondoke. Usiondoke katika, maana watu wote ambao walikuwa wanafanya ile kazi walikuwa wanafanya ile kazi na uvivu. Lakini mimi nilikuwa nangoa nyasi kwenye yale maua, nangoa nyasi, namwagia maji, alafu watoto wake sasa na wachukua na wakilisha pamoja na wafundisha historia za Biblia. Amen. Alafu mimi nilikuwa napenda kufanya mazoezi ya taekwondo yale. Nilikuwa nafanya mazoezi ya taekwondo yale. Mama akaona amepata mlinzi kabisa.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapanda mimea mingine pale. Si mimea tu hii ya maua. Nikaanza nikapanda viazi tamu pale, na nikapanda kwa sababu maji pale yako mengi, tajiri yule mama. Nikachukua maji nikawa namwagia, nikapanda mahindi pale. Yaani yule mama akasikia kunipenda. Ilibidi niliposikia sauti na ananiambia rudi sasa nyumbani, nataka nikutume. Ilibidi nimwambie kakangu amekufa. Kweli kabisa, Mungu mmoja. Nilisema mama, kakangu amekufa sasa. Shida ilikuja na hapa. Alisema pole sana. Basi twende. Twende tu nikupeleka jua hiyo nimeisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikabidi nidanganye tena. Sasa Bwana ananiita. Lakini ule uongo sijui kama ulikuwa unatoka na hivi ni shetani ni Mungu jamani. Haleluya. Sikiani. Nikamwambia mama tafadhali. Nasikia hapo alipo ananuka. Maana amepigwa na ajali na ajali. Hata haangaliki kabisa. Njoo angalia maiti mama wewe. Haangaliki kabisa. Kwa hivyo mama ameniambia nifike huko na huenda nikakaa huko siku nyingi sana. Huenda nikakaa kama siku 5 hivi. Mama akajifikiria na familia yake akaona siku 5 siwezi kukaa kule. Sasa basi wewe nenda ukachukue picha, nikajua ameisha. Nenda ukachukue picha huko alafu utanitumia vile vyote vitakavyoendelea. Mimi huyo nikatoka. Haleluya.
Amen.
Lakini ndugu zangu wote wazima. Lakini ilibidi nikadanganyia kifo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili nije nisikilize sauti ya Mungu. Na Mungu amenituma mpaka sasa niko hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana, unafanya kazi ya nyumba wewe? Usijali. Kama wewe ni mchaguliwa wa Mungu, ndoto uliyoiota itakamilika kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Itakamilika kwa jina la Yesu Kristo. Una mtu anayekutesa, una mtu anayekuhangaisha, biashara ukisimamisha havifanyiki, lakini uliota ndoto ukiwa umekuwa tajiri. Nimekuja nikwambie hiyo ndoto yako itakamilika kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna watu ndoto zao zitaanza kutimia kabla hata huu mwaka kuisha. Zitatimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ndio huyo Yusuf. Wewe ndio huyo Yusuf. Haleluya.
Amen.
Kwa yule mama pale alikuwa na mimba pale. Lakini uliota unapeleka gari. Ha! Itatimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaenda huko, utaendesha gari wewe. Na usiwe na kiburi. Mungu anakupatia ili uje usaidie wengine. Hiyo si gari tu, ni maisha ya kifahari. Ukiona mtu anamiliki gari si mchezo. Ha! Haleluya. Ukiona mtu anamiliki gari si mchezo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikwaruza gari ya wenyewe nikiwa naendesha. Ikaja ikagongwa na pikipiki kimakosa, mbaa, ikakwaruzika. Ilivyokwaruzika nafika pale naambiwa rangi hii ya kupaka hapa tayari 8,000. Hapa ambapo sasa itabidi mlango mzima wote, huu mlango mzima wote ukwaruzwe wote, alafu kulikuwa kuna mahali kwingine kumeharibika haribika. Ha, lakini Mungu ni mwema. Amen. Sikutoa pesa nyingi, ile kazi ikafanyika. Ni neema tu ilinisaidia. Lakini gari ukwaruze tu hivi njaa kidogo, ama una kapikipiki kako ni tu ugonge gari wenyewe na nyuma mba, ashuka afungue mlango, angalia umekwaruza, anakuambia sasa fanya hivi, twende tu vile ulivyo, hata usijali, ingia tu hapa kwa gari, uende ukanitengezee gari yangu, hata sina shida, kanitengezee gari yangu mimi nitoke. Mwenyewe na kiherehere chako, kwa sababu kwaruzika kidogo pale, ukifika hapo naambiwa 12,000 pale. Ha! Haleluya!
Amen.
Haleluya! Kwa hivyo hayo ni maisha mazuri, maisha yaliyojaa fedha, amani, maisha yaliyojaa kila kitu. Anakupa hivyo ndio uje usaidie hao wengine. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Nyinyi wenye magari huwa mnanipa lift kweli? Huwa mnanipa lift? Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ah, tunaenda huko. Tunaenda huko. Kuna Wale ambao waliota watoto wao hapa wamefanikiwa, waliota wanaishi kwenye nyumba nzuri, waliota maisha yao yamekuwa mazuri, pokea kwa jina la Yesu. Ni haki yako, ni haki yako, pokea kwa jina la Yesu. Na inaanza dakika hii, inaanza dakika hii. Huo msururu wa kuziendea baraka zako unaanza dakika hii. Labda ulikuwa kwenye njia ya kukata tamaa, unapita kwenye njia nyingine ya kutokufanikiwa, lakini sasa Mungu anakuregesha kwa njia yako ya kwenda kupata gari. Mungu anakuregesha kwa njia yako ya kwenda kupata ile nyumba. Anakuregesha kwa njia yako ya kwenda kuolewa na ndoa au kuoa na harusi kubwa. Anakuregesha kwenye ile laini ya mafanikio. Mama ke Ushindi, Bwana asifiwe. Uendeleaje? Hali ya nyumbani kwema kabisa. Unaota ndoto gani wewe juu ya mzee wako? Hebu nipeni habari. Ile Huyu mtu wa microphone huyu mpaka tutamfuta kazi. Nipe habari. Uliota ndoto gani juu ya mzee wako wewe? Sitaji. Tutadharau sisi kwa sababu sasa, lakini Mungu ashapa. Nipe habari. Ndoto za future.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhusu mume wangu, kuanzia ule wakati mpaka nikakuja hapa nikakwambia nimeota ndoto kwamba niko darasani nafanya mtihani, alafu wewe ndio ulikuwa unanisaishia huo mtihani.
Nilikuwa na saini ule mtihani.
Wewe ndio ulikuwa unanisaishia ule mtihani.
Wewe unaona katika ulimwengu wa kiroho sasa. Haleluya. Ni headmaster kuko. Haleluya. Katika ulimwengu wa kiroho mimi ni headmaster bana. Na sasa nipe habari.
Sasa kuanzia huo wakati ukanisaishia huo mtihani, kisha ukaniambia kuna mtihani mwingine unakuja ambao nisipoingia maombi ya siku 7 siwezi ufanya huo mtihani.
Ndio. Ndio,
Ndio nikakuja hapa nikakuelezea, ukaniambia sharti nichukue hiyo maombi na nachukua mimi peke yangu.
Ndio.
Nikachukua hiyo maombi.
Ndio.
Wakati wa kuwa nikuje nimalizwe maombi hapa, sikuwa na sadaka. Lakini yeye akapata neema, akaitwa mahali, akaenda akafanya kazi.
Kwa hiyo maombi.
Kwa hiyo maombi akapata neema, akaenda mahali akafanya kazi, kisha akapewa mshahara.
Ndio.
Alipofika nyumbani akaniambia, mke wangu nimepata pesa. Nikamwambia nami ninakuomba unisaidie na sadaka nikatamatishwe maombi.
Ndio.
Akanipa hiyo sadaka, nikakuja hapa nikatamatishwa maombi. Kuanzia huo wakati alifunguka, saa hii anafanya kazi. Mungu ni mwema,
Pigia Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani. Haleluya. Anafanya kazi vizuri kabisa.
anafanya kazi, analipwa mshahara.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa yeye mwenyewe alikuwa na maono yake ya kupata posho mill. Hiyo posho mill akafanya bidii akapata. Hata sasa hivi venye naongea yuko Malindi anafanya hiyo kazi ya huo.
Pigia Bwana Yesu makofi. Wewe ushangilie, wewe shangilia bana we. Shangilia, ni Yesu aliyefanya hayo. Ni Yesu aliyeyatenda hayo. Ndio maana nikasema maombi na sadaka. Maombi na sadaka jameni, si maombi ni mikono kitupu, maombi. Kila siku mikono kitupu, kila siku mikono kitupu, kila siku Mungu atakuona muongo wewe. Yaani ukifika hapo ndio ukafune wari tagba, ukafune wari tagba kila siku. Alafu kila siku unazama moyoni mikono kiu. Hapana. Beba sadaka kama Kornelio. Sasa amefunguka.
Sasa amefunguka, lakini aliniambia alikuwa nje kwa muda mrefu kufika kanisani, lakini atakuja mwenyewe atoe shukurani kwa Mungu.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Jamani, kungekuwa na piano hapa kanisani hapa, mambo yangekuwa mazuri kweli. Haleluya. Unaona wengine sasa wanatukimbia kwa sababu hakuna piano, hakuna drum set. Unasikia Moses hapa amesema kwa mimi nilikuwa nimekalia drum set tu, kumaanisha alikuwa anapiga huko. Amen.
Amen.
Sasa haleluya. Si mtu aguswe tu aseme mimi nitatoa piano.
Ninyi watu nyinyi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya. Wewe nilikwambia na ujumbe wako.
Lakini hukuniambia.
Wewe mwenyewe ulitoroka.
Mzee nilikuwa hapa.
Ulisubiri. Nakupa hapa hapa mbele ya watu ujumbe wako. Ni waibu nakupa hapa. Ujumbe wenyewe ni huu. Mungu alisema ya kwamba wewe ni mtumishi mkubwa sana. Na mambo ya kuwa sijui unatabiri huko, unatabiri sijui nini. Sasa unaenda kutabiri juu ya pulpit hapa. Unanielewa? Utashika hiyo microphone, utaombea watu watabarikiwa.
Amen.
Utaombea watu watafanikiwa. Na Mungu aliniambia nikwambie hivyo. Nikwambie ya kwamba amekupatia, amekuongeza viwango. Kwa hivyo sasa hivi hutakuwa ukiombea watu huko chini pekee. Hapana. Sasa hivi utashika microphone na kuombea watu. Kwa hiyo sasa hivi ni urudi chini magotini kumwambia Mungu, kama wewe ndio ambaye umeyasema hayo, mimi nitaombea umati wa watu, basi naomba yaje. Unanielewa? Kuna mtu kwa ndoto unaweza kumwombea umemwekea mkono hivi, lakini kuna watu umati ambao wanawaombea. Sasa Mungu inabidi sasa anashuka kwa wote. Haleluya. Sasa hicho ndio kiwango chako. Kama venye wewe unaniona mimi ninafanya hapa, nikiweka mkono hivi, neema inashuka, moto unashuka, nguvu zinashuka. Hivyo hivyo sasa ndivyo Mungu amekuchagua. Unanielewa hivi? Huo ndio ulikuwa ujumbe wako. Ni sawa? Na kuona sasa hivi kidogo we, ongeza ongeza we. Haleluya. Haleluya. Ndoto yako itimie kwa jina la Yesu. Itimie kwa jina la Yesu. Hamseme amen. Ndo shida yenu hiyo. Ndo shida yenu hiyo. Haleluya. Asi lazima mseme amen, tosha. Haleluya. Nimekwambia usiseme maana husemi mpaka ulazimishwe, tosha. Haleluya. Mjeuri wewe. Haleluya. Barikiwa kwa jina la Yesu. Fanikiwa kwa jina la Yesu. Kombolewa kwa jina la Yesu. Ndoto zako zitimie kwa jina la Yesu. Yaani hapa kanisani watu wanajua kile ambacho Mungu anawatendea. Hawasemi, lakini wanajua kile ambacho Mungu amewatendea. Lakini wanaficha. Amen. Lakini wanajua kile ambacho Mungu anakitenda, lakini wanaficha ficha. Niseme nini? Wacha. Wacha. Tena siku nyingine ujue usiposema mambo yanaweza kubadilika hayo. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalize. Na nikimaliza tutaanza ule utaratibu wa maombi sasa. Nataka nimalize. Mtihani aliopewa Yusufu wa mwisho ili kuja kuwa mfalme, lazima angepitia knowledge fulani. Kuna kipindi utakipitia kizuri mpaka uone maisha ni kama siwezi kurudi tena nyuma. Hapa nilipo siwezi kurudi tena. Lakini kuna kipindi itabidi urudi ili mambo fulani uyachukue yaje yakusaidie baadaye. Yusufu huyo huyo aliyekuwa amepata kibali machoni pa Bwana, huyo huyo akaregeshwa nyuma maili 20. Jela. Kama ni wewe sasa umepata kibali, umeongezwa cheo pale ulipo, uko vizuri, wabwaga kitambi, alafu kitu tukije kitokee, urudi nyuma maili karibu 7, 10. Haleluya. Sikiza nikwambie, kama Mungu alikuchagua na ana sababu na wewe, nataka nikwambie kwamba hata itokee nini, lazima ndoto zako zitimie. Na chochote kinachokuja kukuletea mtihani kiko katika process ya zile ndoto zako. Haleluya. Bwana asifiwe. Weza kuendesha gari mpaka ukajua hapa sirudi tena nyuma. Baadaye kwa ghafla tu ujikute hiyo gari huna. Yusufu yule ambaye alikuwa anadharauliwa, yule ambaye alikuwa anadharauliwa, akafanywa mkubwa, akainuliwa, akainuliwa mpaka akafika hapa. Kuna nafasi moja tu imebakia ya kupanda kule. Kuna nafasi, lakini yuko hapa, lakini anajiona uwanja ni wake. Haleluya. Anajiona hapa sasa hakuna kushuka tena hapa.
Haleluya. Sasa hapa Yusufu, hapa sasa kukula na kula, pesa zinakuja, maisha yamekuwa mazuri, maana amepandishwa cheo. Lakini kukaja mtihani. Bibi ya Potifa. Oh, sorry. Not bibi ya Potifa. Huh? Potifa. Potifa ndo bibi yake. Haleluya. Akaja. Bwana asifiwe. Hebu nipe plani kidogo. Njoo mama, njoo, inuka. Inuka. Njoo. Mimi ndio Yusufu. Mimi ni Yusufu. Amen. Mimi ni Yusufu. Nimecool kwa chumba changu.